Bwanangu alikuwa anabomoa nyumba. Mimi nikachukua nguo alikuwa ameshatoa mabati, ilikuwa imebaki ukuta. Mimi nikachukua nguo nilikuwa naenda kuosha, nikapita geti kidogo. Nyuma nikasikia anaitana, anaambia mtoto atoke, toka toka. Kidogo nasikia mtoto mwingine anasema, ukuta inaangukia baba, ukuta inaangukia baba. Mimi kurudi nikapata ukuta ilikuwa imemwangukia. Watu walikuwa hapo, tukasaidiana tukamtoa. Wakati tulimtoa, tulimpeleka dispensary Khaunga. Huko wakajaribu, ikashindikana, wakaita ambulance, tukampeleka Kakamega. Alikuwa ameumia mguu, amevunjika mguu, alikuwa na maumivu kwa kifua pia.
Niita, nilikuwa nimesimama nyuma ya miguu, nilikuwa nimeshika mguu. Akasema, brother yangu, kuja uinue hii kifua yangu uweke hii nikalie. Nikafanya hivyo, akakaa kwa alanga pale ni Mswahili. Pa akakaa kwa mapaja. Tena dakika 2 yenda kwa mguu. Ikafika mwendo wa saa 9, kifua sasa ikaanza tu kufura. Ikaanza tu kufura. Akasema, brother yangu, nitapona kweli? Nikamwambia, brother yangu, au utapona. Na mbili na dakika 15. Akaniambia nisalamie, nishike kwa mkono, furuta hii mkono wangu. Nikafuruta. Akaniambia, mtoto kijana wetu, nimeenda. Akaenda tu hivyo na hivyo. Saa 12 na dakika 15.
Mzee ameniachia watoto watano na mwenyewe amekuwa akistruggle, amekuwa akifanya bodaboda. Mimi mwenyewe nimetrain as a teacher, ingawa sijaandikwa na serikali. Ningependa ikiwezekana niajiriwe ili mwenyewe niweze kupambana na watoto jinsi wanaendelea na masomo yao. Serikali ikiwezekana iniajiri ili mwenyewe nijisaidie na watoto wangu kimasomo, kimaisha, vile wanaweza kula, vile wanaweza vaa na hata kwenda kwa.
Naomba watoto wasome. Gavana akusaidie watoto wasome.
Ile kitu naomba serikali, shemeki yetu alisomea walimu. My brother alikuwa mtu wa boda, lakini tangu shemeki amemaliza hiyo kazi yake, college yake kusoma, hajaajiriwa mahali popote. So naomba serikali kama inasikia mahali penye tuko hapa, tuko Khaunga Village, wajaribu wamsupport, ndipo atasaidia hao watoto.
Mtoto yangu aliangusha nyumba ikamwangukia kafa, na mimi mwenyewe sina kitu. Serikali ambaye inakulinda kwa hii dunia inisaidie, sina kitu chochote. Mtoto aliniwacha kama niko free.
Naomba serikali yetu ya Kakamega County through baraza gavana wetu utusimame na sisi kwa hii matanga na ujaribu tusaidie watoto wetu wasome. Ndugu yangu alikuwa anafanya bodaboda, lakini sasa hivi ameenda, shemeji bado iko hivyo hivyo. Hata sisi tuko watu wa kulima tu kibarua. Tunaomba serikali ya Kakamega County tusaidie.